Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Urejeo wa wanajeshi wa taifa la Tanzania waliofanikisha timu kuwasili ama kuingia kwenye hatua ya michuano ya mataifa huru ya Afrika AFCON. Kama unavyoshuhudia Metacha Boniface Mnata huyo naye tayari amekwisha kutoka, lakini mchezaji bwana mdogo Clement Mzize naye pia kama ambavyo unamshuhudia baada ya kile ambacho kimetokea. Clement Mzize baada ya kile ambacho kimefanyika ni hiki tayari, namna ambavyo Clement Mzize pengine anaweza kutoa la kwake la moyoni baada ya kile ambacho kilitokea, kulingana na kile ambacho inaonekana hayuko radhi kuzungumza kulingana na kile ambacho mwenyewe anahisi kwamba bado hapa Metacha.
Siwezi kunyima kweli mwanangu, siwezi kunyima. Unajua kabisa kweli, unajua sasa turuhusiwi kweli. Au
Milionea.
Pia Young Africans naye ni miongoni mwa walioandamana na msafara huo. Nixon Kazi, upo vizuri?
Fresh.
Bwana, hongera sana kwa matokeo.
Asante sana.
Hii inatoa
Your comment, you are achieved to qualify in the World Cup.
First of all, let me thank Mama Samia Selassie for the effort what she did for our team, the Prime Minister, the Minister of Sport, and all of them and our players was.
Pia wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakiwa hapa tayari kwenye baada ya kurejea kwenye mchezo kule Algiers, Algeria, hatimaye sasa wanatua Tanzania tayari rasmi kwa kile ambacho wamefanya kulingana na kile ambacho shughuli imefanyika hapa. Wana wa Tanzania Kibu Dennis Prosper.
Lakini pia niko na Mzamiru Yassin. Bwana, kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Bwana, ulifikiria nini muda ule ambapo unaona kabisa muda unakwenda ukaamua kidogo kupoteza mbili tatu ili mambo yaende vizuri?
Ilikuwa ni moja ya malengo yetu ambayo ilitupeleka kule. Kwa hiyo ilikuwa ni time ambayo kocha alitupa maelekezo tufanye vile. Kwa hiyo tukawa tunafanya vile kulingana na maelekezo ambayo tulipewa.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaipeleka timu ya taifa AFCON kwa mara nyingine?
Nafurahi sana kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania alikuwa anaiwazia hicho. Nafurahi kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Okay.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Kazi haikuwa rahisi kama ambavyo mliona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefika salama, lakini vile vile tunawashukuru Watanzania wote kwa pongezi zao, kwa hongera zao, kwa timu, kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti kubwa ambayo ameionyesha kupitia timu hii, kupitia wizara yetu. Tumekuwa na TFF bega kwa bega katika hatua za kambi, katika hatua za safari kwa muda wote tangu safari hii ya AFCON ilianza mpaka sasa tumefika hapa, tumefuzu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, hata kabla ile mechi kuchezwa alikuwa amekwisha timiza ahadi yake ile ya milioni 500. Tunazo wizarani, tunasubiri tu taratibu na kushirikiana na TFF ili tuziwasilishe kwa wahusika. Lakini vile vile tuseme tu jambo jingine kubwa ni kwamba kwa safari hii, kwa kazi nzuri ambayo imekwisha fanyika, tunavyoenda mbele sasa, jicho la serikali na ufadhili wa serikali na uangalizi wa serikali kwa timu hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Na viongozi aliowateua katika wizara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri, pamoja na wenzetu wote ndani ya wizara na Baraza la Michezo. Sasa timu uangalizi wetu utakuwa mkubwa zaidi. Mnajua kwamba timu yetu imekwishafuzu, hii ni mara ya tatu. Mwaka 80 tuliishia group stage, mwaka 2019 tuliishia group stage. Basi mwaka huu serikali itakuwa bega kwa bega na TFF ili angalau tuvuke hapo sasa. Mpira wetu umekuwa sana, michezo yetu imefika hatua kubwa sana. Kwa hiyo tutajitahidi sasa angalau tuone kwa yale ambayo kocha amekuwa anayahitaji, TFF wanahitaji, kile ambacho kinawezekana kule Ivory Coast ili tuende vizuri, lakini pia tutaandaa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF ili Watanzania wengi waweze kwenda katika ushiriki huo. Mimi nilikuwepo mwaka 2019 kule Cairo, tulikuwa na Watanzania wengi walijitokeza, lakini sasa safari hii tuende na wengi zaidi na tuna timu nzuri bora kuliko huko nyuma. Kwa hiyo nadhani tutakuwa pamoja. Nitoe wito tu kwa Watanzania tuendelee kuisupport timu yetu kama ambavyo tumefanya katika kipindi hiki. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeweza.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,